Na zaidi ya Wakenya milioni 25 wanaugua magonjwa mbalimbali yaliyopuuzwa katika maeneo ya tropiki. Wataalamu wa afya wanaonya kuwa hatua ya kutoangamiza magonjwa 17 yakiwemo kichocho, maradhi yanayotokana na funza na minyoo ni yaliyo kwa afya ya ama yanahatarisha afya na uchumi wa Wakenya. Marie Yambo na taslifu kamili.
Magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa yamo kwenye kundi la magonjwa yanayoambukizwa kama vile kichocho, funza na wadudu wanaosababisha maradhi ya macho hususan katika sehemu za mito. Kenya imethibitisha magonjwa 17 kati ya magonjwa 21 yaliyoorodheshwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Kushirikishwa kwa jamii kumechangia baadhi ya magonjwa hayo kutokomezwa.
If you look at guinea worm, the community, all communities where it's endemic were involved in the fight. The health facility workers, the community leadership, the health leadership at the national level, together with the global leadership, they all combined to ensure that we eventually eliminated the disease.
Akiwahutubia wanahabari, wataalamu wa afya wanaonya kuwa magonjwa hayo huathiri jamii zinazokabiliwa na ufukara, kando na kusababisha ulemavu, unyanyapaa katika jamii na hali ngumu ya kiuchumi.
If somebody is disabled, for instance, then they are not able to go to work, hence no living is earned. So a lot of economic burdens on our people. There's a lot of stigma that comes with these conditions.
There are some NTDs that actually are even misdiagnosed as sexually transmitted infections and cause stigma to women and men in general.
Takwimu za hivi majuzi zilizotolewa na Wizara ya Afya zimefichua kuwa Wakenya milioni 25 wamo katika hatari ya kuambukizwa magonjwa hayo kutokana na sababu kama vile ukosefu wa maji safi na hali duni ya usafi.
So many people they would not use the proper toilets, disposal of waste, and when it rains or maybe during climate change when there's flooding, these feces that have been put out in the open will drain into the surface water, that is the rivers, maybe the unprotected wells or springs. And when people come and consume that water, then they bring about the issues of bilharzia and the worms, and that again now affects our children in school.
Kenya sasa iko mbioni kuangamiza magonjwa manne yaliyopuuzwa ifikiapo mwaka 2030, huku wito ukitolewa kuwe na ushirikishi zaidi wa vyombo vya habari kutoa uhamasisho na kubadili mienendo.
If interventions are targeted towards these diseases, they can be prevented, they can be controlled, and they can be eliminated.
Such forums are important to bring to the fore issues that are happening there pertaining to people in the various counties that need to be highlighted so that policy action is done.
Maria Mboni nikiripotia Kurunzi.